Sasa soga yetu ya kwanza bwana, tunarudi sasa kwenye kulegea kidogo, maana ni lifestyle. Ndugu zangu, mtandaoni mambo yamenuka, kimenuka mbaya. Kwenye mitandao ya kijamii weekend hii nzima kumekuwa kuna kesh kesh, moshi unawaka. Mwanne, shida nini?
Hicho inaniwasha.
Pole, maana hata sielewi unaongea, mimi naongea unanivuruga. Moshi unawaka huko ndugu zangu, sio ule moshi mweupe, moshi mweusi kama mnavyojua, kama alivyokuwa anachaguliwa popo. Moshi mweusi ukiwa kama wake mambo bado. Sasa imetokea mtanange, mvutano kati ya wafanyabiashara wawili, tunamzungumzia Niffer pamoja na Resty. Na hawa wafanyabiashara ni wafanyabiashara wakubwa tu wanaofanya mambo mazuri kwenye sekta ya urembo, lakini cha ajabu ni kwamba ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wanavutana sana katika swala zima la kukandiana ama kutupiana maneno ya hapa na pale. Tunaomba radhi sana kwamba hatutaweza kuonesha hizo video clips kwa sababu zilikuwa ni live. Niffer, Resty aliingia live Instagram akiwa anamzungumzia Niffer kwa mabaya na kusema kwamba anakwama na kumkashfu maneno ya hapa na pale na kumkandia vitu tofauti ambavyo kama unafuatilia hii mivutano basi unaelewa. Lakini issue kubwa hapa ni wivu wa maendeleo, chuki binafsi, lakini pia kutokuwa na support kwa mwanamke mwenzako. Lakini pia goes back to Niffer, pia aliingia TikTok live na yeye, I think it was Instagram kama sio TikTok, na yeye akawa anajaribu kuaddress kwa upande wake kwa sababu Niffer has never spoken back kutokana na Resty akiwa anamzungumzia, yeye hajawahi kuspeak back. Lakini imekuwa ni mvutano wa bidhaa, kwa nini yeye anafanya bidhaa hivyo, analala za biashara za watu. Yani imekuwa ni makelele, ni mvutano kati ya hawa wafanyabiashara wa kike wawili. So interesting jamani, nikakutana na hii tena picha imepostiwa na another digital online media. Ilikuwa imeposti picha ya mfanyabiashara Director Joan pamoja na Sekela, yule biashara za Ramsek. Wakasema mbona hawa hawagombani na wao wanafanya biashara nzuri tu kubwa. Wakawa wanasema kwamba hawa ni mfano wa kuigwa katika wafanyabiashara wanawake, kwamba hawana mvutano. Na wengine tunazoea Watanzania kwamba tukishaonaga mivutano kama hii kati ya wafanyabiashara ndio tunashadadia, kwa sababu tunaona kama ndo kiki na zinawapeleka mjini. Lakini tunarudi kwenye concept ya upande wa maendeleo ya wanawake, women empowerment kwenye DADAZ. Tunaulizana nini sababu za wanawake maarufu kugombana mitandaoni, tena wafanyabiashara? Hey, yani unakuta hata muda mwingine ni bongo movie. Yani wanawake wa maarufu, kama sio kugombania wanaume basi kugombania biashara, kama sio biashara alimkopa, sijui walicheza mchezo. Yani ni shida, lazima mpeleke magomvi yenu mtandaoni. What's the reason ndugu zangu?
It's a very sad situation.
Na nimedadabua
Yaani mpaka Kiingereza kinakuja. Me when I'm sad, you know I speak English. Like the inner me only speaks English when I'm sad. I don't know why, but English only comes out when it's sadness.
Utawavuruga wa Tanzania, turudi Kiswahili
Basi turudi kwenye
Nimeumia sana, nimeumia sana.
kwenye lugha ya taifa.
Na kwa sababu yani hawa ni wafanya biashara ndio tuwa celebrate.
lugha yetu ya kipindi.
Alafu biashara ndio yale inakuja na sayansi zake. Haiwezekani ukaja na biashara. Mimi mpaka sasa sijui, sijaelewa vizuri mkonkono wako sababu na mimi hata ni kama wanagombea product nilivyoanza kusikia tangu mwanzo kwamba huyu akileta huyu anachukua za wenzie. Sasa mimi ni issue ni hivi. Kariakoo kule mimi nawaza. Naweza kukuta maduka hata 10 huko. Yote anauza kiticha.
Kimoja.
Kimoja kwa maugomvi ya kwamba usiuze ninachouza au usifanye ninachofanya jamani. Huko Kariakoo sikia siku tunagombea vita.
Acha.
Kwa hiyo ni logic actually ya ndo wanatufedhesha kwa sababu inarudi kwenye uwanamke wetu. Yaani mtu mfanya biashara yote akisema I determine kama biashara, haoni kama ule ugomvi unahusiana na biashara, unaona? Anakuwa anatoka kwenye biashara anatuleta kwenye wanawake. Hapo ndio wanapotuzalilisha wote. Tunaonekana wote akili zetu ni kuzozana tu saa zote. Sasa hizi tuache kuijenga nchi tumsindikize. Endelea mwana sikaluka mipaka.
Tulikuwa tunaikataa ile sentensi ya adui mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa naona sasa kama tunaikataa, lakini bado mambo yapo. Tulikuwa tunasema hapana, adui panapo maendeleo ya mwanamke ni mwanamke mwenzie, adui ya mwanamke ni, tunasema hakuna adui mwanamke sio adui ya mwanamke mwenzie.
Jamaa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzi.
Mambo yenyewe ndio kama haya. Sasa sentensi itakufa kweli, itavunjika kweli hiyo sentensi, itabidi tu iendelee kuwepo kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Tulisema kwa asilimia kubwa imepungua, si ndio?
Kwa sababu gani? Mwisho wa siku mpaka mnafikia hatua ya kugombana mitandaoni, kisa nini? Sababu ni nini? Unajua, tusichukue sababu ya biashara mkatumia kama vichaka. Tuambieni what's behind the scene, kuna nini huko?
Kweli Kiingereza leo.
Yeah. When you study English come.
Nimekasirika mimi. Kuna nini nyuma ya pazia? Haiwezekani tu eti wivu wa kimaendeleo ama wivu wa biashara mwanze mnagombana, mnatoa mapovu, nakwambia mishipa ya shingo unasimama, utafikiri kitu gani?
Unaambiwa juzi hadi Mungu akaingizwa, mtu akaanza kusali.
Kwa hiyo ifikie hatua wanawake tuache chuki binafsi. Kila mtu apambane kwa nafasi yake.
Kama wewe Mungu amekupa, basi wewe ambaye hujapata endelea kuomba, cha kwako kipo njiani kinakuja. Kila mtu anapewa kwa nafasi yake. Kwa hiyo zile chuki binafsi kwamba kwa nini fulani labda yupo hivi ana maisha haya, unamuonea donge, unamuonea wivu, mwisho wa siku ya ule wivu unaomfanyia mwenzako unajitengenezea tu wewe mazingira mabaya usipate, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye pia hampi mwenye roho mbaya. Wewe ukifurahia mazuri ya mwenzako, Mwenyezi Mungu anasema mashallah, mja wangu huyu hana hasadi, huyu hana kijicho huyu, ngoja na yeye nimpe. Lakini wewe ukiwa wa kwanza kuwa uyapendi ya mwenzako, unamuonea wivu, unamuonea choyo, umeingia umemsema huku, umemwingilia huku, umemzuka mlango wa nyuma, Allah anakuona, anazidi kukandamiza, nawe unakuwa mweusi, utafikiri mpingo. Kwa hiyo ifikia hatua wanawake tusifuatiliane katika maisha. Angalia maisha yako, angalia unafanya nini, uboreshe wapi ili uweze kusonga mbele. Sio fulani kafanya hivi, hata kama mwenzako anafanya vibaya, anafanya vya ovyo, wewe fanya hicho kizuri kionekane, basi watu wakifate.
Kweli.
Lakini sio mnakaa mnachambana mitandaoni, mnasemana wote wanawake, wote wafanya biashara, na nyinyi ndio vioo vya jamii. Wale ambao wanawatazama waige nini?
Waige nini?
Tuliongea hapa wiki iliyopita. Wanawake maarufu wanajua.
Wafanye nini?
Kwa hiyo saizi wafanyabiashara wadogo waje wajue masuala ya biashara ni kupambana sasa, kuchambuana.
Unajua mimi honestly niseme tu ni kama vile tunajisahau maana ya kuwa kioo cha jamii ni nini. Ukiwa kioo cha jamii kwa sababu tuna, yani maana yake kwamba tukikutizama wewe, we see ourselves much better. Sasa wewe ukitaka kutuvurunda, maana yake unataka kutuambia sisi tumfuatilie nani? Yani naelewa kwamba watu maarufu ni binadamu kama sisi na wana haki ya kuwa na feelings, wana haki ya kureact, lakini kuna muda inakuwa imezidi. Mimi nikiangalia kati ya hawa wafanyabiashara wawili, Resty pamoja na Niffer, sawa, mimi sitaka upande wa yoyote, yeah, kwa sababu ninafahamiana na Resty, lakini Niffer sifahamiani naye sana, but I adore her, she's doing amazing, anafanya vizuri. Lakini mimi niseme tu, nikiangalia kwanza hawa watu wawili, yani wameanza biashara katika time zone tofauti sana. Yani Resty ni mfanyabiashara wa miaka mingi huko nyuma, na Niffer ameanza pengine zote tukasema sio muda sana, lakini amehustle her way up here. Hakujivuta tu, hakuvutwa tu akapewa kamba akapanda. Kuna namna ame hustle her way up. Resty amefanya biashara nyingi, kajaribu nyingi tu, kashafanya, tunazijua alianza chakula na nini mpaka, lakini upande wa urembo alikuwa pia anafanya muda mrefu mpaka amekuja kufanya tena, anaendelea kufanya kwa ukubwa zaidi. Lakini mimi niseme jamani, the cake is big. Keki ni kubwa kwa ajili yetu wote. Tunagombana nini wakati hii dunia kuna sehemu utaenda utakutana na binadamu ambaye wewe hujawahi kumuona. Maana yake kwamba hii dunia bado ni kubwa. Hii Tanzania tu, Dar es Salaam yenyewe ni kubwa. Usidhani umemfikia kila mtu every single day. Kuna mtu mwingine pengine tunavyotaja hapa ndo ataenda kuwatafuta, ajue anauza bidhaa gani, achague fungu lake. Mimi nitanunua kwa huyu, mimi nitanunua kwa huyu. Maana yake ni kwamba mbona wateja wapo wengi? The cake is big jamani, let's share, to share.
Ongeza ubunifu kwenye biashara.
Umeelewa? Ongeza ubunifu, ongeza, be innovative, kuangalia how can you fikia wateja zaidi. Wewe ukiangalia upande wako, ukimwangalia yule Niffer kwa sababu labda ni mdogo kwako, ukimwangalia unasema, usiangalie kwa kujicompare. Don't, comparison is killing you. Jiangalie kwa kusema kwamba how can I do much better, ili isije ikaonekana oh, wafanyabiashara wa zamani wanakuwa wanaachwa nyuma na wafanyabiashara wa sasa. How can I learn? Tunasemaga hapa kila siku, mpaka urembo wa zamani hawezi kufanana na wa sasa hivi. Teknolojia, mambo yamebadilika, lakini wote sasa hivi tuna access into digital platforms, maana yake kwamba you can also do much better. So this goes kwa both of them. Wanawake maarufu kuwa mna magomvi mtandaoni, mnasababisha wanawake wote tunaonekana hatutawahi kuja kula keki pamoja, hatutawahi kushare, hatutawahi kupushiana, na inaonekana mambo ya wanaharakati na women empowerment ni ujinga tu. Ndio maana kila siku wanawake tunasemwa, tunasemwa, tunapigiwa kelele, tunarudishana nyuma wenyewe kwa wenyewe, chuki binafsi wenyewe kwa wenyewe, wivu wenyewe kwa wenyewe, tunatiliana sumu. Tuache ya mambo, tubadilike ndugu zangu, tunarudishana nyuma harakati mambo yani tutatumia muda mrefu sana kufika tunapoenda. Mambo kama nyendo haya, oyo yo yo yo.
Hapana, watu wachache kama hivyo wasituvuruge. Tushapiga hatua kubwa sana.
Tunaenda mapumziko, tukirudi hapa tunakuja kuzungumza mambo mengine kabisa. Andaa kinywa chako ujue kuna nini na nini.